Defending easily against those. He's a big enough fella, Stephen Tataw. Slim Miller. Miller scores a goal for Cameroon! It's come from nowhere. From the man who has made the most romantic comeback of the World Cup, surely. Roger Milla.
Katika makala iliyotangulia nilieleza namna gwaride la utambulisho lilivyofanyika na namna wanafunzi kadhaa walivyokamatwa na kupelekwa mahabusu mahakamani Kisutu na baadaye gerezani Segerea. Labda kwa siku ya leo, msikilizaji wangu, nitumie wasaa huu kwa kiasi kupata maoni ya mdau mmoja anaitwa Peter Ambrose Ngasa, ambaye kwa wakati huo alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Forodhani, ambapo shule hii kwa sasa haipo, ndipo ilipo ile shule ya Mtakatifu Joseph pale Posta ya zamani pale. Sasa hivi shule hii ilikuwa na kanisa, ni mali ya kanisa Katoliki, kwa baadaye ikawa inaitwa shule ya sekondari Forodhani na shule ya msingi Forodhani. Kwa shule hii sasa hivi haipo. Pia huyu bwana Ngasa anasema yeye alikuwa mchezaji wa timu ya sekondari ya Forodhani wakati huo katika michezo ya UMISETA mwaka 1993. Yeye alisema maneno haya: mechi kati ya Tambaza na Jitegemee ilikuwa fainali kwa sababu nusu fainali ilikuwa ni baina ya Tambaza na Forodhani. Hapa Tambaza ilishinda kwa mabao 3-2. Nayo Jitegemee iliingia fainali baada ya kuifunga shule ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala Sabasaba. Hapa ndipo fainali ilizua ugomvi mkubwa na mshindi hakupatikana hadi leo hii. Ndugu Ngasa anaendelea kusimulia kuwa yeye anasema aliondoka nyumbani mapema baada ya kuona kuwa vurugu zilikuwa zinaanza.
And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
MwanaKwetu binafsi kabisa namshukuru sana ndugu Peter Ambrose Ngasa kwa kumbukumbu hiyo, ila jambo hili la nusu fainali au fainali nitalijibu siku nyingine. Kwa kuwa ndugu Ambrose Ngasa amezungumzia shule ya sekondari ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala iliyoingia nusu fainali, naomba msikilizaji wangu kwa hisani hiyo na kwa heshima ya shule hii ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala ambayo iliingia nusu fainali, nieleze kidogo jambo moja juu ya historia ya shule hii ya Mtakatifu Antoni wa Padua ya Mbagala Sabasaba, ambapo ni nyumbani kwa kina MwanaKwetu, ambapo historia hii nadhani hata kanisa Katoliki la Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam hawana. Shule hii ilianzishwa na parokia Mbagala kati ya miaka ya 80 ambapo ilipokea wanafunzi bila ya kujali dini kama ilivyokuwa Kinondoni Muslim. Na wakati huo shule hii ilikuwa inapokea wanafunzi ambao walikosa elimu ya sekondari katika eneo la Mbagala, Mtoni, Temeke, ambapo hakukuwa na shule ya sekondari binafsi hata moja. Msikilizaji wangu, wilaya ya Temeke ilikuwa haina shule ya sekondari binafsi hata moja. Tulikuwa na shule ya sekondari ya serikali moja tu, ile Ya Kibasila. Kwa shule hii ilianzishwa ikiwa ni shule ya kwanza binafsi inayomilikiwa na taasisi za dini ili kuwasaidia wananchi wa eneo hilo, na wengi wao waliosoma wakati ule walisoma bure. Wakati huo walitumia majengo yaliyokuwa yakitumika kama chekechea parokiani Mbagala. Nakumbuka hata wanafunzi waliosoma chekechea hii akina Robert Sina, zile nyimbo za ngozi ya kenge na madoadoa walisoma hii chekechea, ambapo majengo yake ndio yalitumika kama shule ya sekondari. Sasa eneo hili ndipo ilipo ile Mbagala Spiritual Center, walipo wale shirika la wadada wadogo, ambapo walianzia shirika lao pale enzi zile za marehemu Kardinali Laurian Rugambwa. Yale majengo yasiyo na gorofa ambayo yanatumika kama vyumba vya vikao na jiko, mkono wa kushoto kama unaingia Mbagala Spiritual Center hivi sasa, ndipo ilipokuwa shule ya sekondari hii ilipoanzia. Shule hii ilihamishiwa Mbagala Zakhem, ambapo parokia ilihamishiwa kutoka Mbagala Misheni kwenda Mbagala Zakhem huko, lakini baadaye kanisa Katoliki liliomba eneo la kijiji cha Mbagala kwa viongozi wa kijiji hicho, akiwamo diwani wa Mbagala wakati huo anayefahamika kama marehemu Diana Kile. Kwa msaada wa karibu wa Balozi Paul Lupia na pia kwa msaada wa karibu wa mzee Peter Pinda, waliwezesha kupatikana eneo hilo na kuanza ujenzi wa shule hii chini ya usimamizi wa Padri Fidelis. Huyu alikuwa ni padri Muitaliano. Kwa kuwa hapa ametajwa Peter Pinda, huyu jamaa aliwahi kuwa mwalimu wa kwaya wa kanisa la Mtakatifu Antoni wa Padua, parokia ya Mbagala miaka ile ya 70, akiwa kijana sana. Nadhani Padri Fidelis walifahamiana na Peter Pinda wakati huo. Huyu Padri Fidelis wakati huo inaaminika kuwa alitoka mataifa ya pembe za Afrika, kama sio Ethiopia, Eritrea ama Somalia, ambapo alikuwa akifanya utume wake awali akitokea Italia. Maana huyu alikuwa ni padri Muitaliano. Peter Pinda ambaye anafahamika sasa ni Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye baadaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Edward Lowassa kuachia ngazi na mjomba Jakaya Kikwete kumchagua Peter Pinda kuziba pengo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, inawezekana Mheshimiwa Mbowe una shauku ya kutaka litokee hilo, lakini mambo haya yanategemea kama ndivyo Mungu kapanga au hapana. Najua umeingiza mambo mengi sana kwenye jambo hili, lakini kubwa ni hilo ulilomaliza nalo. Ningeweza nikajaribu kukujibu, lakini sina sababu ya kufanya hivyo. Sina sababu ya kufanya hivyo kwa sababu swala lenyewe ndio subject ya mjadala hapa bungeni ambao unaanza leo. Kwa mimi nilikuwa nafikiri jambo la busara tusubiri mjadala utakavyokwenda. Naamini na mimi nitapata nafasi ya kusema mawili matatu.
Kwa hiyo nadhani mwisho wa yote, nadhani bunge litakuwa limefikia mahali ambapo tunaweza tukasema kwa uhakika ni hatua stahiki namna gani inaweza kuchukuliwa.
Shule hii ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mbagala ilibadilisha majina mengi. Awali ilikuwa inaitwa Amet. Sifahamu kirefu chake kilikuwa nini, lakini ilikuwa inaitwa Amet Sekondari na baadaye iliitwa St. Anton wa Padua, shule ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala, ambaye ndiye aliyekuwa mtakatifu wa parokia Mbagala wakati huo. Hapa ikitoa nafasi kwa watu wa Mbagala kusoma shule hii kwa kujilipia kwa kiasi cha chini kabisa, huku ikiwa inaongozwa na mwalimu mkuu wakati huo alikuwa anaitwa John Emmanuel Laurent Sagala. Ulipokuwa ukienda ofisini kwake huyu mkuu wa shule John Sagala, alikuwa na jina lake lilikuwa linaandikwa John F E L Sagala. Mwalimu mkuu, kuna walimu kama vile mwalimu Robert Mfugale, huyu sasa hivi ni daktari wa falsafa. Pia kulikuwa kuna mwalimu mmoja anaitwa Komba. Sasa hivi huyu pia huyu ni PhD, ni daktari wa falsafa. Ni wazee sana lakini wote hao wana PhD, Mfugale pamoja na Komba. Huyu mzee Sagara ameshafariki. Na najua hapa panaweza kuwa na maswali mengi sana, hasa mwanakwetu alijuaje ushiriki wa Balozi Paul Rupia na Peter Pinda katika kufanikisha shule hii kupata eneo. Binafsi Mbagala ni nyumbani kwetu na ukoo wetu upo katika eneo hilo tangu miaka ile ya 49 mwishoni mpaka 50. Hili ni mosi. Pili, wakati Padre Fidelis Mwitaliano anazikwa mwaka 1993-94, nilikuwepo katika maziko yake nikiwa mwanafunzi wa Tambaza wakati huo. Hili ni la pili. Lakini Balozi Paul Rupia ambaye nadhani alikuwa katibu mkuu kiongozi wakati huo alikuwepo mazishi ya Padre Fidelis, na majina kama vile jina la balozi mwenyewe Rupia, Peter Pinda yalitajwa kama shukrani msibani pale Mbagala Spiritual Center, ambapo huyu Padre Fidelis alizikwa katika lile eneo la kituo cha kiroho Mbagala. Na nakumbuka kuwa eneo la sasa lilipo shule hii lilikuwa ni eneo lenye miembe mingi. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kuokota embe, kucheza mipira, na pia lilikuwa eneo tambarare ambapo wakati wa sikukuu kama vile Idi nini kulikuwa kuna makorokoro yale kama sehemu ya kufanyia shughuli za zile za kijamii, matukio makubwa. Ilikuwa na miembe mingi na eneo tambarare, eneo la wazi. Na palikuwa na viwanja vya mpira ambapo timu zilikuwa zinacheza. Unapoingia shuleni hapo kuna sanamu moja kubwa ya Mtakatifu Antonio wa Padua ambayo binafsi siku inapachikwa hapo juu nilishiriki kuipachika hapo. Hii ni mwaka 1989. Wenzangu wengine walioshiriki zoezi kuifanya kazi hiyo ni mzee mmoja wa Kimakonde anaitwa Mzee Manu, najua atakuwa ameshafariki. Alikuwa mhudumu katika parokia Mbagala. Alikuwepo Robert Sina, sasa huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Sasa hivi yuko Dar es Salaam, aliwahi kuwa mhasibu wa halmashauri ya Mafia, mhasibu mkuu. Pia alikuwepo fundi seremala wa parokia Mbagala mmoja ambaye jina lake nimemsahau, lakini alikuwepo dereva wa parokia hii ambaye jina lake pia nimelisahau, lakini yeye ndo gari lake lilibeba hii sanamu kutoka pale kituo cha kiroho kwenda shule ya Mtakatifu Antoni Mbagala pale shuleni.
Lakini pia alikuwepo Padri Fidelis mwenyewe, huyu padri Muitaliano ambaye ndiye aliyejenga hii shule. Lakini alikuwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Benson Masonoro, huyu ni Msomali Mkristo, na Dickson Masonoro wa ndugu walikuwa. Lakini pia alikuwepo Adeladius Makwega ambaye ndiye mimi mwana kwetu mwenyewe ninayesimulia katika makala haya. Siku hiyo nakumbuka sanamu hiyo ilitolewa katika kontena moja maalum Mbagala Misheni, sasa ni kituo cha Kilosa Mbagala, na kuondolewa karatasi za nailoni, zilikuwa na nailoni mbili, ya kwanza na ya pili, na kubebwa kupachikwa katika gari dogo kibanda wazi na kwenda kupachikwa katika shule hiyo umbali kama wa kilomita kati ya 2 na 3. Sifahamu kama sanamu hii ipo bado katika shule hii ya Mbagala, maana mara ya mwisho kuingia hapo ilikuwa ni mwaka 1989. Hadi leo hii ni miaka mingi na sijawahi kuingia humo. Kwa kuwa mimi nilisoma shule zote za serikali, sikuwahi kusoma shule za binafsi hata mara moja.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Mcheni enyi mlio wazao wa Israeli. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Siku ya leo mwanakwetu alijaribu kusafiri nawe hasa kuifahamu zaidi shule ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mbagala wakati ikianza. Na hii inatokana na swali la ndugu Peter Ambrose Ngasa ambaye alikuwa mwanafunzi wa Forodhani Sekondari wakati huo, akiwa pia mchezaji wa timu ya UMISETA ya shule ya sekondari Forodhani, ambayo nimesema shule hii sasa hivi haipo. Kwa kuwa shule hii sasa hivi wamerudishiwa wenyewe wa Katoliki. Kwa sasa Adeladius Makwega, Robert Sina, hata watoto wa marehemu mzee Manuel walishiriki kuipachika sanamu ya Mtakatifu Antonio wa Padua mwaka 1989 shuleni hapo. Wakifika shule ya Mtakatifu Antonio wa Padua hakuna anayeweza kuwafahamu, na pengine hata wakitaka nafasi ya vijana wao kusoma itakuwa kazi kweli kweli. Watasema nyinyi kina nani? Nyinyi mbona hatuwajui? Maana Padre Fidelis ameshafariki. Labda kidogo mwanakwetu ana matumaini, maana amemuona Sister Maria Goretti Sisiani.
Huyu ambaye sasa ni makamu mkuu wa shule kutoka shirika la dada wadogo. Wakati huo huyu sister alikuwa binti mdogo ndo anaingia ingia utawa, akiwaona akina MwAnA kwetu kama vijana wadogo wadogo watundu watundu wakorofi, alikuwa anatufinya finya. Sister Maria alikuwa mdogo sana, alikuwa na urafiki na sister mmoja, nadhani amefariki, alikuwa anaitwa Sister Coleta. Alikuwa mweusi sana, mweusi sana, mng'avu, usi wake mzuri sana, anaitwa Sister Coleta, na nadhani yule sister amefariki. Huku tukimchokoza Sister Coleta na Sister Maria Goretti walipokuwa mabinti wadogo, walikuwa wembamba sana, warefu. Huyu Coleta alikuwa mweusi, lakini huyu Maria huyu alikuwa mweupe, mrefu na kilima chake kifupi. Wakati huo alikuwa nadhani alikuwa bado anaanza zile nadhiri na alikuwa hana nadhiri ile ya maisha. Sister Maria Coleta Sisiani, usihofu kukutaja katika makala haya. Siku hizi sisi ni maafisa wakubwa, sisi tushakuwa wakubwa. Na nilikuwa nakutania kwamba nitakuja kuomba nafasi ya shule, lakini hapana, siji kuomba nafasi shuleni kwako, maana wanangu wanasoma shule za serikali na huku kwetu ada ni bure. Mimi lakini nimekukumbuka tu na nitakuja kukutembelea siku moja. Kikubwa ni kuyakumbuka haya maisha ya watu wa Mbagala wa wakati huo, ukiwamo na wewe Sister Maria ambaye ulikuwa mdogo, ulikuwa ndo unaingia utawa wakati huo, na ndio maana nimekutaja katika makala haya, na ndio maana nimeitaja na shule yenu, ndio maana nimekukumbuka kukutaja katika makala haya. MwAnA kwetu upo. Kumbuka tu huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ya 9.
Pantalon Moriba, Mamadou Bineta, Mabeto Sabitou, le lièvre a gagné, le buffle a perdu, en queue de poisson, c'était match nul. Ah, forfait, Pantalon Moriba, Mamadou Bineta. Kukumuteke, basi makoso, nasuka likumba, nakokila malemba ya kolali, nakokumbuka, nakolalila.
Naomba kwa leo niishie hapa. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.